Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Bana, nipo Kigoma hapa, Kigoma moja. Mnasemaje? Mnasemaje? Mnamtaka nani? Hapa Kigoma, hapa Kigoma mo? Hapa bana. Hapa ndipo Watoto wa ticha.
Watoto wa ticha. Ticha. Konde boy yeshi.
Watoto wa ticha. Wote tunaenda Konde, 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 Konde. Bana, ni wakazi wa Kigoma. Hapo ukifika Kigoma leo hapa, wanangu hapa ndo wanapopambania kutafuta riziki yao. Kiukweli mimi mwenyewe nawakubali.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni update ambayo imeshangaza watu wengi sana. Wanasema kwamba nabii akubaliki kwao, lakini kwa upande wa Konde Boy mambo yamekuwa tofauti kidogo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Konde Boy bwana kwao ni kule Mahuta, Tandahimba, Mtwara, Chitoholi, bwana kusini mwa Tanzania. Sasa ni kwamba Harmonize kule bwana ni kama rais, yani ni mtu ambaye wanamkubali kupitiliza kutokana na movement ambazo anafanya, na pia ni mtu ambaye ana represent kule kwao alipotoka. Na obviously ni kwamba kila mwisho wa mwaka Harmonize huwaga anakwenda Mtwara kwenda kuperform katika uwanja wa Nangwanda Sijaona kama shukrani kwa sapoti, dua pamoja na kila kitu ambacho ni cha heri ambacho anatakiwa kufanya kwa sehemu ambayo anayotoka, yani kule Mtwara. Sasa Harmonize huwaga anafanya hivyo. Sasa hii imefanya akubalike Mtwara, lakini pia vile vile ukiachana hilo anakubalika sehemu nyingine tofauti tofauti, kama vile Kongo, Marekani na sehemu nyingine kibao. Kuna sehemu ambazo watu wana show love. Hata hapa pia nikiangaliaga comment section huwaga naona watu wanakuja ku comment bendera ya nchi ambazo wanaangalia video na jinsi gani wanavyomkubali Harmonize Konde Boy. So ukiachana hiyo bwana, ni kwamba tunajua kabisa kwamba mmoja kati ya wasanii au wawili, wasanii wawili ambao ni wakubwa pia katika game hii ya Bongo Flava akiwemo Diamond Platnumz pamoja na Ali Kiba. Tunajua kabisa kwamba wao wana historia kubwa sana na ile eneo la kule Kigoma. Inajulikana kabisa kwamba Ali Kiba kwao ni Kigoma, na kwa muda mrefu sana tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye origin yake ni kule Kigoma. Sasa kwa vitu ambavyo vimetokea bwana hivi karibuni, tumegundua kwamba wanakubalika makwao, lakini pia vile vile Harmonize naye pia ameanza kukubalika mpaka sehemu ambazo wao wanakubalika, yani walipo yupo. Naweza kusema hivyo kwa sababu hivi karibuni ni kwamba H Baba bwana alipata shavu la kuwa moja kati ya majaji ambao wanajaji michezo. Kuna ili shindano jipya kabisa ambalo limeanzishwa, na hilo shindano ni la dance. Hilo ni shindano la dance na wameenda katika mikoa tofauti tofauti ikiwemo Mwanza, Arusha, Kigoma, Mtwara, nadhani labda wanaweza wakaenda pia wakarudi Dar es Salaam. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba katika kipindi walivyoenda kule Kigoma, mambo kidogo yakawa tofauti kabisa na watu walivyokuwa wana expect, ambapo watu wengi sana walikuwa wanamtaka, walivyomuona tu H Baba wanajua kabisa kwamba H Baba ni moja kati ya member wa Konde Gang, yani ni mtu ambaye anasupport sana Konde Music Worldwide. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba watu wakawa wanamwambia kwamba H Baba bwana tunamtaka jeshi, yani watu walikuwa wanampigia kelele kwamba wanataka kuona jeshi. Sasa nataka nikuwekea hapa video ili ujue kwamba bwana kwamba jinsi gani anavyokubalika Kigoma, yani Harmonize anakubalika Kigoma. Bwana hiyo wanasema kwamba mziki mzuri bwana, wanasema kwamba music is the universal language. Yani unaweza ukawasiliana na watu ukaelewana na watu kupitia mziki bila kujali walipotoka, walipo na wapi wanaelekea. So ni kwamba H Baba bwana ameposti video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na wadau wengi tu wa mziki, wakazi wa huko Kigoma, wakiwa wana request au wanapiga kelele kwamba wanachotaka wao wanamtaka Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo nadhani labda Harmonize akirudi Tanzania itabidi a consider hicho kitu cha kwenda kuperform kule Kigoma. Sasa kwa mujibu wa H Baba, baada ya kuposti hiyo video aliweka caption ambayo inasomeka kwamba bwana, kila kona Kigoma wanataka kumuona Harmonize tu. Hashtag poleni ndugu zangu mliokimbia makwenu, mkashauriwa kurudi makwenu mpaka kuwe na show ndiyo mnaenda kwenu. Huwezi kusafiri mwenyewe au familia kwenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki mpaka usafirishwe. Mjifunze kupitia Mwijaku. Unapenda sana kwenda Kigoma kusalimia, sio mpaka asafirishwe, anasafiri mwenyewe, ila wengine usafirishwa kama mizigo. Wakifika maeneo anasafiri mwenyewe, akasema kwamba wakifika maeneo kibao. Ushauri wangu kwenu wasanii wa Kigoma, rudini nyumbani kwenu, rudini majumbani mkalete maendeleo ya Kigoma. Kiukweli Kigoma ni pazuri sana, panavutia balaa. Mnashindwaje kuwa wazalendo na kwenu? Mnatupigia kelele tu mjini hapa, mbwembwe nyingi, vitendo hakuna. Ni wasanue tu kwamba Harmonize anajenga Kigoma, Chibaba anajenga Kigoma, DJ Storm anajenga Kigoma, Ana Gavida anajenga Kigoma na Mwijaku pia anajenga Kigoma. Wengine sina taarifa zenu. Wekezeni makwenu Kigoma ni pazuri sana, kwenu ni kwenu, hata kama kichakani ni kwenu. Baadhi ya wakazi wa Kigoma wanalalamikia wasanii wao kuto kujenga makwao kwenye chimbuko lao walikotokea. Wameshauri warudi makwao wakajenge, sio mpaka kina H Baba wajenge Kigoma, ni aibu. Toa maoni yako juu ya wasanii wa Kigoma. Hayo yalikuwa ni maneno ya H Baba ambayo ameweka kama caption baada ya kuposti video ambayo alikuwa yuko na wadau wa kule Kigoma. Sasa nataka ni play video usikilize, alafu tuendelee. Msikilize hapa kidogo H Baba mwenyewe.
Bana, nipo Kigoma hapa, Kigoma moja. Mnasemaje? Mnasemaje? Mnamtaka nani? Hapa Kigoma, hapa Kigoma mo? Hapa bana. Hapa ndipo Watoto wa
Watoto wa ticha. Ticha.
Konde boy yes.
Watoto wa
Basi oya, wote tunaenda Konde, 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 Konde. Bana, wakazi wa Kigoma hapo, ukifika Kigoma leo hapa wanangu hapa ndo wanapopambania kutafuta riziki yao. Kiukweli mimi mwenyewe nawakubali.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekifanya H Baba. So ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza ukaweka maoni yako kuhusiana na hiyo situation. Ni kwamba Harmonize anakubalika mpaka Kigoma, japokuwa Kigoma ni chimbuko la wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava kama vile Alikiba, Diamond Platnumz, Peter Msechu, Lina, Linex, Chege Chigunda na wengine kibao, lakini Harmonize ndio chaguo lao. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.